Ipo, lakini kwa sababu gani? Muujiza upo, lakini sio kila wakati unaamka unatarajia muujiza. Sio kwa mfano hapa huwezi kuwaza kila wakati ukiamka unapita barabarani kwamba utaokota hela. Unaweza hata miaka 10 usiokote. Inaweza kutokea mara moja ukaokota, hiyo ndio kama muujiza.
Huo ni muujiza.
Lakini kule kanisani tunatiana moyo tu, lakini kwamba unaweza kuombewa fedha inaingia kwenye muamala unaingia. Yule anayewaombea mbona mwisho anataka sadaka? Sasa angejiombea mwenyewe. Na anamaliza kuombea anadai buku mbili yako ya sadaka, anakupuna unarudi bila kwa mguu, una nauli. Sasa hiyo ndio mazingaombwe. Mimi yani hapa nije nikuombee upate fedha, alafu mwisho nikwambie nimeweka kapu weka sadaka. Kwa hiyo mazingaombwe tu, hamna kitu kama hicho. Sisi na anasema si wote waniitao Bwana Bwana tukaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Wengine watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Yesu anasema siwajui. Nguvu yangu ndio ilifanya wapone, sio wewe. Wewe nilikutumia kama kibao tu, unaona? Kwa hiyo mimi wakati mwingine wana haki ya kutukana watumishi wote. Wanayo haki, maana Bible imewaruhusu. Wengine watahubiri kwa fitina. Na ujue kilichoua makanisa Mashariki ya Kati ni hiyo roho ya chuki ya watu kusemana vibaya, magomvi. Na hii tafsiri yake nini ujue? Tafsiri yake utajua hawa watu ni watu wa tabia za mwilini, sio watu wa Mungu. Kasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa kwanza na kuendelea, anasema ikiwa kwenu kuna fitina, ikiwa kwenu kuna faraka, mimi wa Apolo, mimi wa Paulo, nyie si watu wa tabia ya mwilini, watu wa kiroho hawagombani. Biblia inasema ndugu akigafilika, ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Utasikia maaskofu wanasema hao watumishi wa ujumbe wa shetani, hao wafukuzwe hao. We nani unamfukuza mwenzo? Kumbuka ulikotokea. Paulo anasema huko nyuma nilikuwa mtukanaji, huko nyuma nilikuwa naliudhi kanisa. Nani namshukuru Mungu mimi. Ni neema tu ya Mungu. Jue we nani? Yaani kuna watu wana hasira, wangekuwa wao ndio Mungu tusingeishi. Yaani wao ndio wangekuwa Mungu, wao wanaosema hivyo watumishi wote wangekufa siku moja. Acha mwishoni, hata masomo wanafunzi wanajulikana mwishoni, mtihani wa mwisho. Hata wanariadha wote wanakimbia pamoja watajulikana mwisho wa kumaliza marathon.
Cheza ligi.
Hata ligi mwishoni, usilaumu timu mwishoni. We nani? Ile timu unafikiri itashuka daraja, kumbe mechi za mwisho inapambana. Kwa utaratibu wa Mungu unafikiria ataenda jehanamu, Mungu anaweza kumsamehe. Na utafikiria ataenda mbinguni, kumbe haendi. Ndio maana Martin Luther alisema nitashangaa mambo matatu mbinguni. Niliodhania wataenda jehanamu hawapo, sikuwakuta. Niliodhania wataenda mbinguni ndio wameenda jehanamu. Alafu mimi mwenyewe nitajishangaa kweli nimeenda, hata yeye mwenyewe atajishangaa. Mkwambie nimeingia kweli? Hata kuamka wewe unajishangaa. Wengine wamekufa, we nani? Wewe umeamka asubuhi. Wengine wameshakufa. Wewe umetenda nini? Hapo ni kiburi cha uzima. Mtu anajipandisha mpaka anajiona kama yeye ndio Mungu sasa. Akumbuke alikotoka huko. Mungu angemuondoa mapema angeenda jehanamu. Wengine walikuwa wazinzi, wengine walevi, wamesahau.
Mungu amewaacha.
Baada ya amewaacha ili wawe baadaye wawavute wengine, wawahurumie wengine. Sasa yeye amepona, anasahau huko nyuma, anatukana watu. Yaani wewe ungeitwa mapema ungekuwa wapi? Mungu aliyekuhurumia, kwa nini usihurumie wengine? Unatukana watumishi wengine wote feki, wengine wote feki. Wewe umetoka wapi? Leta historia yako. Mungu angekuwa mapema ungekuwa wapi? Huku ndio kujisahau. Ndio maana anaandika kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anasema mtakapoingia nchi nitakayowapa msije mkanisahau. Na kila mtu na yapime kazi yake mwenyewe. Pima kazi yako mwenyewe kwanza. Umetoka wapi? Je, watoto wako wataenda mbinguni pia? Ujue ni watu pia wanao. Watoto wako wataenda, una hakika? Pambana kwanza na familia yako hapo nyumbani. Pambana na roho yako, Waswahili wanasema. Unapambana na roho za wengine. Hivi ukizama baharini utapiga kelele kwa niaba ya mwingine? Unapiga kelele mwenyewe. Mmezama watu wanne watano, watasema ngoja nimpigie kelele Hananja.
Koe.
Unajiokoa mwenyewe ujue. Unapiga kelele mwenyewe. Ukizubaa unakunywa maji unakufa.
Sawa mchungaji.
Sasa baada ya kujiangalia wenyewe, baada ya kuangalia ametokea wapi, wanasahau kabisa watumishi hao. Wanasahau, wanafikiri walizaliwa wachungaji. Na wamepata watu wanaowafuata, basi wanawapandikiza roho ya chuki. Mtumishi yote anayesimama madhabahuni mwenye roho ya chuki na waumini wake wanabeba chuki.
Wanayo hiyo.
Wanawaambukiza hiyo roho.
Lakini turudi hapo. Ni kweli anasema kwamba ameonana na Mungu zaidi ya mara nyingi. Alitaja, hajataja idadi, lakini anasema ameonana na Mungu, amefika jehanamu, amefika peponi kwa maana mbinguni, na amemtokea mara kadhaa. Kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu, Mungu waga anawatokea watumishi wake mara ngapi hasa?
Kwa maandiko yapi? Mungu anaonekana kwenye maandiko tu. Alikuja kwenye mwili kama kwa Yesu. Zamani zile alikuwa anasema na watu kwa mitume na manabii, ndio alikuwa anasema na watu. Baadaye akaonekana kwenye mwili, katika mwili wa Yesu. Baadaye amerudi anaonekana katika roho na anaonekana kwenye neno.
Mimi hata kama hatujaonana tutaonana kwenye ujumbe na kutumia ujumbe tu wa simu tunaonana. Nazungumza, anazungumza nasi kwenye neno. Kwa maandiko yapi hao wanaosema wamemuona Mungu kwa maandiko yapi? Maana Bible inaandika kule kwenye vitabu vya Mwanzo kule kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu. Hata Musa mwenyewe alimuona kwa nyuma wakati fulani. Wewe sasa kwa maandiko yapi? Ujue wakati mwingine tunarudi kwenye maandiko. Hata Yohana mwenyewe hakusema nimemuona Mungu. Amefungwa kisiwa cha Patmo katika Ufunuo sura ya 21 anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya kwenye maono. Kwa kuwa mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita wala hapana bahari tena. Na mimi nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakusema mimi nimemuona na Mungu nikaongea naye kama bosi wa ofisi. Wapi hiyo au shemeji yangu. Hiyo hakuna hiyo. Hiyo wakati mwingine ni tunasema afya, changamoto ya afya ya akili huyo. Unamwangalia mtu hata mwanao kama ukikaa ovyo ovyo anarudi sekondari ujue ameingia kwenye ndumu na ngada. Yale maneno anayotamka yuko form 4 form 2 utasikia anataka kujenga viwanja vya ndege ujue hapa tayari kuna tatizo. Anataka kuwa hapa nyumbani abomoe jumba lako, anakuambia jumba lako ili gofu, ujue hapa kuna kazi nyingine hapa, uzungumze naye vizuri hapa. Kuna kitu kimeingia hapa kingine. Sasa hatuna changamoto ya elimu, hatuna elimu ya malezi. Wakati mwingine unanyamaza, mtoto huyu bwana. Wezia anasema mambo makubwa ya kutisha, ujue uanze kushangaa. Huyu bwana kiwanja cha ndege hata hela kula hana kwa form 2. Anataka kununua treni nchi hii, apitishe treni kutoka Bagamoyo mpaka Posta. Unamwangalia sasa huyu. Huyu kuna changamoto ya afya akili imeshaingia. Kwa hiyo watumishi wengine sisi tunaenda, ukiangalia mtu unaona ni changamoto ya afya ya akili sasa.
Lakini
Ama mtu amefika mahali yeye ndo anaongea na Mungu yeye. Tunaongea na Mungu kwenye neno lake tu. Changamoto yote ikitukuta tunarudi kwenye neno. Neno lake ndo linasema na sisi.
anasema
Hakuna watu maalumu ambao wanaongea na Mungu. Leo wako wapi? Yaani yeye anamuona Mungu ameenda mbinguni akaonana naye. Yule alivyo vile. Mwanadamu anayeoga, anayekula ugali, analala. Huyu wa duniani hapa.
alienda kama uji.
Kama uji wapi bwana, uji wa nini? Wa ulezi, uji wa nini? Wa mpunga, uji gani? Hizo ni stori za kiki. Kwenye mambo ya imani sasa hivi kuna kiki. Na watu ambao hawasomi Bible ni rahisi sana kuwadanganya. Na Waafrika wanapenda maneno kama hayo ya mazingaumbwe zingaumbwe hayo. Hata ukiwaongopea yatatoka maji ya dhahabu wanashangilia tu. Watu wenye njaa ujue unaweza kuwaambia lolote. Hayo kule uwaoni watu wa maana. Watu wa maana labda ukiona wamefukuzwa kazi. Walikuwa wanakula bata, sasa wamefukuzwa ghafla wanatapatapa. Lakini watu wa kawaida kama sisi, mnaambiwa lolote unaona ishi hapa. Unajua sisi tuna matatizo mengi, tunatafuta faraja. Maneno ya faraja. Nimeenda mbinguni. Sasa basi tutulie. Hata kama tuna mateso tutaenda mbinguni. Bosi wetu keshaenda. Kuna watu wanatamani Yesu arudi leo. Kuna njaa. Kuna watu wanatamani Yesu asubiri kidogo. Wale bata zao. Unaona?
Watumie pesa zao.
Sasa watumie pesa zao. Sasa wale wa njaa wale ukiwaambia jamani maumivu yataisha kesho tunaenda mbinguni. Mimi nimetoka huko. Ni hatari kubwa. Kule wakati fulani yule mtu alikuwa anaishi na Lazaro. Ambaye alikuwa na vidonda vidonda. Akaenda mbinguni akasema basi tuma watu kule. Akasema kama wasiwasikiliza hao hata akitumwa mtu kutoka huko mbinguni hawatamsikiliza. Sisi tunasikilizana hapa hapa kupitia neno. Sio kupitia mtu aseme mimi ndo nimeenda. Ukimwanga wewe umeenda mbinguni wewe kweli? Anaenda mbinguni anakamatwaga na wewe, anaenda mbinguni, anaenda mbinguni, anaenda mbinguni, anapata mateso ya wanadamu. Ndio maana wakati mwingine nasema kuna uchawi, kuna uchawi. Mchawi anafungwa gerezani, si angetoka? Angepenya kwenye bati anatoka. Yuko jela eti mchawi. Ndio naona mazingaumbwe tu, unajua.
Anasema alimtokea Mungu katika umbo la simba mkubwa, akiwa na rangi ya dhahabu, akapanda na wakaenda hiyo sehemu
Ala, ili itokee nini? Hiyo simba Mungu amemfuata akatokea kwenye umbo la simba, anampeleka wapi? Wanaenda wapi na hiyo?
akapaone kuzimu pale,
Alafu alipoona kuzimu kuna awahubirie watu kuzimu, mambo ya mbwembwe tu, hakuna cha wewe kwenda kuona kuzimu.
aje wahubirie waumini huku watu wake.
Usingekuwa kiwango hicho, wala watu wasingekugusa. Hicho ni kiwango kikubwa sana ujue. Yani wewe saizi wewe rais au waziri mkuu, kuna mtu atakayekugusa saizi? Hata shemeji yako akikusalimia anapigwa teki. Ungeburutwa sasa shemeji nyumbani. Wewe kiwango hicho cha uteule hicho, kiwango hicho utataka visadaka vya watu na ungetamka hela zinatoka. Ungetaka watu wakuombee. Kiwango hicho rafiki yangu, kiwango cha Yesu saizi, utamkaribia Yesu saizi, kiwango ambayo yuko mbinguni. Wewe umpande Mungu mgongoni kama simba, huko ndio kumdhalilisha Mungu ujue. Mungu anakuja umbile la simba, umpande mgongoni.
Katika kiwango hicho hata unaenda hata mamlaka yote ukitamka watoto wanatii. Unge mtu kama tu kiwango hicho, ujue uwe maabusu kiwango hicho. Bwana wewe acha mchezo bwana. Yaani mimi hapa nikijiita hapa mimi nina mafedha mengi, watu wanakuangalia chini mpaka juu wanakushangaa. Yaani mimi hapa niamke niseme mimi waziri wa kilimo, watu wote wanacheka ujue. Yaani vitu vingine vya kuchekesha ujue. Huku kwenye mambo ya imani pia kuna comedy ujue. Wengine tunahubiri kuhamasisha, wengine wanahubiri fedha, wengine wanahubiri miujiza, lakini pia kuna comedy.
Lakini hapo hapo mtumishi, watu walitamani sasa wasikie neno lako kama mchungaji Hananja ana lipi sasa la kukemea ama la kuzungumza baada ya kusikia maneno kama haya yanatamkwa na mtumishi mwenzako?
Mimi nachotaka watu warudi kwenye neno. Hawa wanaosema hivi hatuwezi kuwakataza, maana vinywa vyao hawana nafasi ya kusema. Acheni waseme, hatuwezi kuwakataza, lakini watu warudi kwenye neno. Neno linasemaje? Kuna watu ambao Mungu amesema atawatokea wao wampande mgongoni kama simba. Warudi kwenye neno. Waumini hawa wasomi neno, wanabebwa na oyaoya na njaa. Na kukata tamaa ujue. Wanatamani waondoke mbinguni. Kuna watu wanaomba maombi Yesu arudi kesho waondoke, wakati ndugu zao wengine hawajaokoka. Yaani wao potelea mbali, hata kama hawajaokoka waende wao. Ndio wale wanafunzi wakasema tujenge vibanda vitatu, wakasahau wenzao kwa raha ile ya pale juu mlimani. Wakawasahau wenzao juu. Potelea mbali huko chini wafi wapate tabu, potelea mbali. Sisi tujenge vibanda vitatu. Kuna watu wanajitengeneza, tukatae hayo mafundisho ambayo hayafanani na neno la Mungu. Mwongozo wetu ni Bible. Sio maneno ya watu. Maneno ya watu yatatupoteza. Ukisikia mtu anasema rudi kwenye Bible, na Bible utajuaje? Hatusomi sisi Biblia. Unasikia maneno ya watu tu, porojo za watu. Mungu anageuka simba umpande mgongoni. Wewe umpande mgongoni Mungu. Bwana, hiyo jambo lingine ujue. Yaani umpande mgongoni Mungu. Yaani hata babako hawezi kuota hivyo kwamba amegeuka mnyama nikampanda mgongoni. Yaani.
Ni ngumu.